Asifiwe, my good fans, mko aje? Na hope mko salama. First of all, I think I'm very sorry for those who have not understanding the music. Sikuweka translation and sasa hapa leo niko hapa kuongea maneno ambayo nimeimba pale. Watu wamesema hawasikii maana ya wimbo. Maana yake wimbo nilicompose na Kijaluo after kuona mambo mengi sana hapa nchini na wachawi. Na wachawi mimi nilikwambia watu ambayo wanakuoneanga wivu ni wale ma relatives wako, si hata marafiki, ni ma relatives. Hakuna siku utaona rafiki yako anakuonea wivu, maanake atakuonea wivu anataka nini kwako? Ni ma relative ndiye anakuonea wivu, juu akiona venye unaendelea, akiona venye maisha yako inakuwa sambamba, anaweza kuonea wivu, anaweza kuua mama yako, anaweza kuua wewe mwenyewe, anaweza kuua ndugu yako, anaweza hata my relatives. Ndio maana nilicompose wimbo. Nikitembea naona watu ni wende wazimu, na ukifuatilia vizuri unapata hii mwende wazimu ni watu wa relative ndiye amemroga, amemweka hivyo. Unaweza pata alisoma sana ndiye akawekwa hivyo ili asisaidie wazazi wake ama asiendelee. So hiyo wimbo ilikuwa nasema hivi: what God plans for you, what God plans for you, ile kitu Mungu amekuwekea hakuna mwenye atachukua kutoka kwako. Hata ufanye nini, hata uende wapi, hata upige somersault, kupiga somersault kichwa chini, mguu juu, matako juu, piga somersault hadi usimama hapo hewani, hakuna kitu utafanya. Mungu akipanga wewe mtoto yangu utakuwa pastor na unakuwa, utakuwa mwanajeshi, utakuwa tajiri. Sio tajiri hii naona watu wanatafuta haraka haraka alafu inaisha. No, ile tajiri unakuwa tajiri, ile tajiri ambayo hata ukiwa na wajukuu wako bado wanakula ile tunda yako ambayo ulitengeneza. So that's why nimesema stanza 1 ndio inasema what God plans for you, no one will take it from you. No one. Hakuna. Mungu akipanga wewe utaenda nchi za nje. Unaenda hata mtu azunguke huku, aende kwa waganga, arudi huku, aende na sijui uende ulete kuku blue, kuku ambayo iko na kala blue. Ende ulete matako, ende ulete mayai ya inzi korokoro moja. Ati turoge huyu asiende ng'ambo, ati tufanye hii asifaulu kwa maisha yake. Na Mungu kama alikupangia utafaulu na utafaulu hivyo hivyo. Hakuna kitu kingine, lazima utafaulu. Chorus inasema don't fear not, fear not, don't fear a human being, fear not. Fear na mjui maana hapa, mkono wengine hajui maana ya fear not. Fear not inamaanisha, lakini kila mtu sinajua kizungu bana. Usiogope chochote. Kik iluor. Ndio maana ukisikia hiyo chorus inasema sister yangu usiogope, ndugu yangu usiogope, mama yangu usiogope, baba yangu usiogope. Hiyo ni chorus. Then number 2, sasa number 2 inasema vizuri. Wengine wanga wanajaribu sana, wanajaribu na njia yote. Wanajaribu na, yani wanajaribu kila kitu, kila kitu, kila kitu ili ufail kwa maisha yako, usifaulu kwa maisha yako, usifail kwa maisha yako, ili ufail kwa maisha yako. Ndio maana nimesema pale nyuma, wanaenda hadi kwa waganga, wanakuombea maombi mbaya mbaya, wanakuweka mambo, yani wanajaribu kila kitu. Lakini kama Mungu alisema hivi, mimi we mtoto yangu, we hata watateme nini, waseme nini, watembee wachukue mahali pa umekanyaga hivi, wanaenda wanachukua ile mchanga, wanaenda nao wafanye nayo nini, Wanakimbia, wanatembea kimbia kabisa, wanakimbia. Hii uchawi inakuwa kwa Wajaluo sana. Wengine wana time tu mahali unaenda haja kubwa kwa msuti, anajaribu hata ajaribu aenda chuke hiyo amix pale. Wengine anajaribu sana, wakipata umefaulu kidogo, anajaribu sana hadi ipate ile siku utampea pesa na mkono hivi, anachukua ile pesa yako anafunga mahali. I think hiyo kitu mliona hadi kama Makajai kule, mliona pale anafunga mahali. Yaani hizo vitu wanafanya ili usifaulu. Ndio maana nimesema kwa chorus, usiogope, Mungu ako na wewe. Hiyo wimbo inasema hivyo na kuna mambo mingi kwa hiyo wimbo. Kama umesikia hiyo translation yangu, sema amen pale na usubscribe. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. I finally translate the music. I will try to put it in English or Kiswahili. I will record it. I will go and record it again in Kiswahili so that nikuje sasa niimbe hapa vizuri, msikie wimbo inasema nini. Lakini nimejaribu kutranslate. Otherwise, my good people, kuwe na siku njema mahali popote huko. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Sikia kule kwa Kijaluo, ukuje usikie translation. Bye bye.